Wanatoka saa yenye wanataka na wataingia saa yenye wamefeel kuingia. Kwa sababu number one, financial ya campaign ni wao, media ni wao, so numbers ni wao. Mko na nini? Bank ni wao, mko na nini? Biashara ni wao, magari ni wao, radio ni wao, nyumba ni yao, TV ni yao.
TV.
Nini mwenye mko nayo?
Nini?
Nauliza nyinyi, mko na nini ambao mnataka kutoa Mkikuyu?
Mdomo ya kuongea.
The second person ambaye nimeheshimu hii Kenya ni Mkikuyu, ni Mkisii. Kwa sababu ukienda kwa Kisii wamejipanga vilivyo. So wewe ukipiga kelele sisi wataka, my friend, narudia nikisimama hapa na ninarudia tena, kura ya Wakisii ni wachache, lakini kuna muhimu zaidi kwa sababu wanajua mahali ya kuplace kura zao. Sasa tuende kwa ODM, wenye wanapiga kusufuna si ni Wajaluo tu ambao ni sycophant, ma girlfriend ya chama ya kuwapanda kufuata tu watu kukolela. Mimi nazungumza kama Mjaluo wa Suna East constituency kwa ward opposite sub location. So nikizungumza nazungumza kwa sababu pusi ambayo tumefanya miaka nenda miaka rudi. Nataka kusema hivi, kwa nyumba ya Prime Minister Raila Amolo Odinga kuna Mjaluo ameoleka, ni Mkikuyu na Mritia. Wewe uko wapi ambao unasema Raila hataki wa Kikuyu? Umesikia wapi? The main sponsor ya Mheshimiwa Prime Minister ni Kikuyu namba moja. Then the second person Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Wewe uko hapa ati Raila amesema hataki uongozi wa Kikuyu. Na alikwambia wapi? Rafiki wa Raila Odinga wa dhati ni SK Macharia. Umesikia Mjaluo Nyango Otieno Wafula? Umesikia wapi? Ukiwa kwa media yale unafikiria Raila Odinga fikiri. Raila Odinga anafikiria jinsi anarudisha Wakikuyu, wewe unafikiria jinsi Raila Odinga atatoa Wakikuyu. Wewe unafikiria Raila Odinga, my friend, Raila Odinga sio mwendo wa simu. Hadi ile siku nasikia Raila Odinga akisema hataki Wakikuyu, hiyo ndizo niliamini. But Raila Odinga mmoja prime minister ambaye naamini, my friend, rafiki wa Kikuyu, ndiye nimekusaidia kwa Raila Odinga kuna Mjaluo wala Mluo ameoleka. Fidel alioa wapi? Mke wa kwanza alikuwa ni Njeri. Kwani alifunga macho hakuona Wajaluo ambao kuna matako kubwa kubwa hakuona? Na kizungu kwingi kwingi hakuona. Huyu Juna nyoko wapi ameoa wapi? Sema Nyeri, Murang'a wapi? Nyeri. Kwani hakuona Wajaluo wako na matako mazuri warembo hakuona? Then wewe kuna kuja Raila Odinga hataki, my friend. Yule mtu aliyerudisha serikali wa Kikuyu, aliyerudisha serikali wa Kikuyu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tu akisema Kibaki tosa. Siendi aliandamana Kibaki kwa wheelchair. Kwani hakujua Kibaki ni mtu wa Nyeri Mkikuyu? So ukiwa kwa media yale unafikiria Raila huwa afikiri hivyo. Raila ni mtu wa biashara. Kwa hiyo wale watu wa biashara ni wa Kikuyu. So lazima keti na wafanya biashara wenzao. Nyinyi mko na nini? Wewe mnataka kupea Raila Odinga mawe? Hana time ya mawe, hana time ya kutengeneza pesa my friend. Na wenye pesa ni Wakikuyu. Sasa hivi Mheshimiwa Raila Odinga ako Dubai, ako na nani? Simba Arati. Wa pili 001 Sultan. Nenda mjaluo mgani ako na Raila Odinga kule Dubai? Aya, wapi?
Si Raila ni Mjaluo na ako na,
Ninauliza Raila Odinga ameenda na mjaluo gani? Hiyo ndio nauliza. Raila ni Mkenya. Na Raila is a kingmaker. Raila si godfather ya Wajaluo. Raila Odinga ni kiongozi wa taifa la Kenya barani Afrika. Raila is baba. Ndio watu wanasema Raila ni baba. Tulia tu.
Lakini ametoka kwa tumbo yetu.
Tulia tu mwe. Tulia tu.
Sawa.
Tulia tu. Wakati wako utakuja kutetea baba na Wajaluo wenzenu.
Pole pole MP
Sawa. Wa Embakasi Central.
Mejja Donk Home.
So nataka kusema hivi. Wakati ukiwa hapa yale Mheshimiwa Raila Odinga anafikiria leo hii Raila kwa Dubai na Simba Arati. Raila kwa Dubai na Sultan. So wewe ukiwa hapa Raila ameacha ndio Sifuna anaambia Ruto kweli. Kwa nini Raila Odinga asimuite Sifuna ambie wewe unaniharibia unga? Wako wapi? So lazima ukiwa hapa usikuwe sycophant ya kisiasa. Unakiwa hapa ukizungumza unasoma mind ya Mheshimiwa Prime Minister. Mimi ninarudia na ninasema Raila Odinga, kama kuna mtu Raila Odinga aweze unga, na hii nataka niwaambie wazi. Raila Odinga aweze ongea ate aunge nani akuwe president? Gachagua. Hata na dawa my friend. Hata weke bilioni 10. Raila atachukua na kuambia my friend nakutuma nyumbani. Raila hawezi fanya na mtu ambaye ana akili ya ukabila, hawezi.
Ataenda na Ida.
Hawezi. So hizi ni vitu lazima ukiwa hapa somebody like Gachagua, somebody like Eugene Wamalwa, somebody like Huyu anaitwa nani? Huyu ambaye anarandaranda tu, huyu anaita media kwake. Kalonzo Musyoka. Kenya mahali imefika, tunataka viongozi ambao wanatafuta haki zao. Omoso wana tafadhali. Tunataka viongozi ambao wanatafuta haki ya mnyonge. Raila Odinga amekuwa kwa siasa more than 50 plus. Na amekuwa hii siasa kwa sababu gani? Raila alikuwa anapigania common mwananchi. Sasa Raila nikipata na bilioni 1 siwezi kasirika. Anakula bonus na anakula jasho yake yenye kuwa amepigania hizo miaka zote. So wewe kijana ya miaka 40, miaka 50, wewe unataka kufuata Ruto kwa sababu Ruto anakupea pesa. Raila Odinga ameishi kipinga serikali kwa sababu serikali ilikuwa inadhulumu wananchi, na ndio maana ame maintain jina ya Mheshimiwa Raila Odinga baba. Haitwi tu baba kwa sababu anaitwa tu baba hivi hivi. Ameteseka 9 year kwa jela kwa sababu gani? Common mwananchi.
Miaka 8 gerezani.
Then wengine wanakuja hapa ati tufuate Ruto kwa sababu bwana yake amepewa kazi. Tufuate Ruto kwa sababu amepewa token. My friend, kama unataka kwenda mbali kwa siasa, fuata nyayo ya Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga ya kwamba all time anakuanga against the government. Ili kuwe kwa siasa muda mrefu lazima kuwe against government, ndio wananchi wanakusikiza. Lakini hapo vinyangarika bana, naona hapa ati oh, my friend, kukua kwa siasa lazima utetee mwananchi kawaida. Mimi najua ya kwamba Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga hawezi fanya upuzi ya kusupport mkabila ule mtu ambaye anaharibu biashara watu, mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hatuwezi kusupport. Na mimi nasema Raila Odinga akiama kwa Ruto kisha unge Mheshimiwa Rigathi Gachagua mkono, mimi narudi kwa Ruto na sababu zangu.
Thank you very much.
Na sababu zangu. So Gachagua kule kiburi aliyepanda, alipanda kiburi, anakula kiburi. Gachagua huyu mmoja ndiye ameiba mwisho Uhuru Kenyatta. Gachagua huyu mmoja ndiye ametuma wakora wakaenda kupiga kampuni ya Raila Odinga. So huyu Gachagua ndiye ana expect Mheshimiwa Prime Minister amunge mkono. Nataka kuambia Kalonzo, umekula siasa muda mrefu 29 years. Enda ucheze na wajukuu wako kule Yatta, kule Kitui.
Hatutaki KANU.
Mambo ya KANU, kama itabidi rudisha KANU, tumalize na Ruto hii miaka 10 aende. Ndio tulete watu wapya. Na kama Ruto anaenda nyumbani, kila mtu kuanzia Prime Minister, Gachagua, Ruto, Kalonzo, wote wanazeka. Lakini kama tunatoa Ruto, tunaleta Kalonzo, wacha Ruto amalize term yake ndio tusonge mbele.
Ken, yo, Ken, Alu, Ken, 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 Ken.
Asante sana, Mungu awabariki. Nani Jackson Chamano Ken.